Sasa ningependa Wakenya mvumilie, mvumilie William Samoei Ruto tamu yake ya pili, wakiwa na Kithure Kindiki wachape kazi na simuona matunda, simuona matunda. Patiani William Samoei Ruto wakiwa na Kithure Kindiki warainishe serikali ya Jamhuri ya Kenya. Sababu niseme hivyo, number one, unaona ameanza kutoa vitu, si ameanza kutoa? Ameanza kama hii Adani ametoa, si Wakenya wamefurahi? Mliona kwa bunge vile aliongea, na aliongea vizuri kabisa. Alisema anataka arainishe serikali ya Jamhuri ya Kenya. Saa hii watu wa bodaboda si wako na raha? Watu wa bodaboda saa hii mafuta imeshuka. Katika ile serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, mafuta watu wa bodaboda walikuwa wananunua shilingi 300. Okay. Kwa majina yangu naitwa Timothy, mimi ni mkaaji wa Nakuru County. Sasa nikisimama hapa katika bunge la wananchi hapa Manyatta, nimesikia wenzangu wameongea, pia mimi ninataka kuongea ajenda zangu. Number one, ninashukuru sana Your Excellency President of this Republic William Samoei Ruto. Number one, William Samoei Ruto aliongea vizuri sana pale bungeni jana, na hiyo miradi yote yenye William Samoei Ruto aliongea, mimi nimekaa na William Samoei Ruto, kitu yenye William Samoei Ruto anasema inatimia. Number one, William Samoei Ruto katika kampeni yake tumeona matunda yenye William Samoei Ruto alisema. Number one, William Samoei Ruto alisema atapeleka vijana wa Jamhuri ya Kenya nje. Wameenda ama hawajaenda? Vijana wameenda. Kwanza wameenda wengi sana. William Samoei Ruto, mimi nilikuwa hasara. Sasa mimi niko kwa serikali ya William Samoei Ruto. Kitu yenye ningesema, William Samoei Ruto mpatieni muda. Hata rais wa ile wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta tulimpatia muda. Unajua hata ukizaa, ukileta bibi unakaa na bibi mwezi ya kwanza, ikifika miezi 9 ndio mnapata mtoto, si sawa? Sasa katika Jamhuri ya Kenya Ruto mumpatie muda. Mumpatie Ruto muda. Nimesikia wengine wanasema ati wanajipanga. Gen Z ati wanajipanga. Sisi kama serikali ya UDA ikiongozwa na Your Excellency President of this Republic William Samoei Ruto, William Samoei Ruto mpatieni muda, sababu hata Uhuru Muigai Kenyatta tulimpatia muda. Sasa ningependa Wakenya mvumilie, mvumilie William Samoei Ruto tamu yake ya pili, wakiwa na Kithure Kindiki wachape kazi na simuona matunda, simuona matunda. Patiani William Samoei Ruto wakiwa na Kithure Kindiki warainishe serikali ya Jamhuri ya Kenya. Sababu niseme hivyo, number one, unaona ameanza kutoa vitu, si ameanza kutoa? Ameanza kama hii Adani ametoa, si Wakenya wamefurahi? Mliona kwa bunge vile aliongea, na aliongea vizuri kabisa. Alisema anataka arainishe serikali ya Jamhuri ya Kenya. Saa hii watu wa bodaboda si wako na raha? Watu wa bodaboda saa hii mafuta imeshuka. Katika ile serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, mafuta watu wa bodaboda walikuwa wananunua shilingi 300 na saa hii mafuta imeshuka mpaka shilingi 160. Sasa mimi ningependa msibweke, msibweke, msibweke. Patieni William Samoei Ruto muda yake mzuri arainishe serikali. Unajua ile serikali yenye ilipita ilikuwa serikali ya mikora. Serikali ya mikora ilikuwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga.
Waliangamiza taifa la Kenya. Na lakini William Samoei Ruto tangu achukue uongozi 2022 tumeona matunda. Watoto wanasoma, hakuna vifo ovyo ovyo, watu wafaji vituko mbaya mbaya, wizi ni koma. Si ni sawa? Ningependa wananchi, patieni William Samoei Ruto nafasi ya kulainisha taifa letu ya Kenya. Ni hayo, mkaweza kubarikiwa.
Wacha nikuulize swali, wacha kwanza nikuulize swali.
Uliza.
Haya, kwanza kabisa kitu ya kwanza. Umeona malecturer wanaendelea aje? Maana mgomo wa university, maana hapo ndio nguvu ya kila mtu iko.
Okay. Mgomo ya university hiyo ni porojo. Nikisema ni porojo, wale watu wamefanya nini? Toka.
Ni porojo. Mtu anaongea.
Wewe University malecturer unaonaje?
Huyu mtu anaongea. Juzi alipona, alienda akadungwa masindano. Usilaumu hiyo jamaa. Wewe. Usilaumu hiyo jamaa. Alikuwa anakimbia. Sisi tumekwama. Tumekwama na watoto kwa nyumba. Huyu ako na stress. Achana yeye ni mgonjwa. Ni mgonjwa, achana yeye.
Chakula kwa nyumba ya watoto.
Maisha ni ngumu. Huyu ni mgonjwa, achana yeye.
Huyu hana mtoto.
Nyinyi wanawake wakati mlikuwa mnafanya hivi mkisema Ruto, Ruto. Kuna Ruto ni yenu.
Baba. Hiyo ni tamu sijachukua. Mimi najua
Ati walisema aje? Ni maombi. Walisema aje?
Walikuwa tikiza kiuno Ruto, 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 Ruto.
Na saizi?
Sai. Ah, saizi ndio kinawalamba.
Hata sabuni hana ya kusafisha hiyo helmet. Sasa hii anasema mtu wa bodaboda anafaa kuvaa viatu ya kuendesha. Si ati open.
Chukua namba
Namba yangu, simu yangu natumia.
Hata nangojea nataka nikimbie Eldoret. Tuko na mkutano huko.
Hiyo ni namba ya Ruto. Hiyo ni namba ya Ruto.
Si ndio?
Kuja kila siku, kesho utakuja.
Ati mtu asinitishe.
Kuja kwa.
Hata nangojea nataka nikimbie Eldoret. Tuko na mkutano huko.
Hiyo ni namba ya Ruto. Hiyo ni namba ya Ruto.
Si ndio?
Kuja kila siku, kesho utakuja.
Ati mtu asinitishe.
Kuja kwa.